Yeah, bwana, leo huko Instagram kumechafuka sana. Wanaambiwa kumechafuka, yani kimenuka ile kinoma noma mara baada ya Harmonize Konde Boy Jeshi kuweza kutupiana maneno na aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia Kajala na vitu kama hizo, lakini pia kumuhusisha pia na Paula na vitu vingine, na watu wameweza kutoleana zile kodi, zile pini ambazo watu walikuwa hawazifahamu. Basi leo Harmonize kama vile ambavyo mwenyewe alituahidi kwamba siku akilewa basi atazungumza yote, na amesema leo amelewa bwana, na ni bora hata avute bangi lakini sio kulewa. So amelewa na ameweza kumwaga mboga kwa sababu wao walimwaga ugali, na amesema kwamba huyo Paula ambaye alivujisha video yake ya ile ya giza akisema zima taa zima taa, ni kwamba Paula bwana aliweza kumtongoza Harmonize tangu 2017. Harmonize amezungumza mambo mengi sana, kitu ambacho pia naye Paula akaweza kumjibu na kusema kwamba aachane na yeye, yani akae naye mbali kabisa, kwa sababu muziki wake hauwezi, na akisema amwashie moto basi ataweza kumwashia moto kiasi ambacho hata yeye atashangaa ni kipi ambacho kimetokea. And Kajala design kama vile analikwepa hili mara baada ya Harmonize kuonekana kuyalipua haya kuhusu mambo ya marange, kuhusu mambo ya kumsaidia mama yake, baba yake, kuwajengea, kumpa gari na vitu kama hizo, kumpa pesa mingi, kumtafutia drama za hapa na pale, kama vile ambavyo Harmonize mwenyewe anazungumza hapo. So vita ni kali huko, na mimi niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukuletea kile ambacho kitakuwa kinaendelea muda huu, na utakuwa unazidi kupata hondo kutoka kwa Konde Boy, kutoka kwa upande wa Kajala na vitu kama hizo. So vita ni kali, maneno yanazidi kurushiana, yanazidi kutupwa. Wanafikiri ni nani ambaye atashinda katika vita hii? Nataka uniambie kwenye comment section. Konde Boy, Mnyamwezi mnyama, watamweza Tembo, ama kwa upande wa Dada Pau na Kajala, wao ndio ambao wataweza kuiweza hii battle. Nataka nisikie ukisema, alafu nione kwa upande upi kwa haya yote ambayo yanazidi kuendelea huko mitandaoni. Wanajizalilisha ama wanazalilishana, ama ndio vile wanachangamsha game nao kwa upande wao. Drop a comment niweze kuona ni kipi ambacho unazungumza kuhusiana na hili. Hii ni Bongo Trend TV, asante sana kwa kuendelea kusikiliza. Tukutane tena muda na wakati mwingine.